Jambo la at-tahdhiru min al-mukhalafa wal mukhalifin, jambo la kutahadharisha kutokamana na makosa na wenye kukosea, hili jambo ni nasaha. Usichukie bwana, itakuwa unachukia nasaha katika dini, si ndio eh? Kama vile ambavyo ni vizuri tukatiana moyo, tukapongezana, tukaombeana dua pale ambapo tunapatia katika dini na tunaonyesha juhudi, na watu wanafurahia sana hilo jambo. Mtu kamsifia, Masha Allah alaik, barakallahu fik, wallahi mna juhudi, kazi inaonekana, Allah awabarik, awape thabati, awahifadhi. Hapo raha sana. Mtu meno yote meno nje hapo kwa kuwa kasifiwa. Basi hata pale ambapo unakosolewa unatakiwa pia ufurahi, uone kwamba nini hii ni nasaha vile vile kama ile ya kusifiwa, lakini ile ilikuwa tamu ni asali, alafu hii nini, hii ni shubiri. Lakini aya, kwani dawa zote ni tamu? Tena dawa zenye kutibu hasa nyingi chungu sana, na wakati mwingine zinapitia sindano, inauma. Kwa hivyo watakiwa ukubaliane na hayo kwamba yote haya ni nasaha, na wala usiwafanye wale wenye kukunasihi ni maadui zako, wala usiwajengee chuki. Wallahi inawezekana wenye kukunasihi na kubainisha makosa yako pengine wanakupenda na wanakuhurumia wewe kuliko wale ambao wanakusifia na kukupamba. Na haya maneno wameyazungumza salaf. Katika walioyazungumza ni al-allamatu at-tabi'i al-jalil Abu Qilaba Ibn Yazid al-Jarmi rahimahullahu ta'ala, alipoulizwa kwa nini yeye anawasema sema watu kuwajeruhi mukhalifin, akasema ana wallahi muhibbu lihaulai min abaihim wa ummahatihim, ana anha an-nasa an yattabi'uhum fayahmilu min awzarihim yawm al-qiyamah. Mimi wallahi ninawapenda hawa ambao ninawasema kuliko wanavyopendwa na baba zao na mama zao. Mimi ninachokifanya ninawakataza watu wasiwafuate kwenye makosa yao, wakaja wakaibeba mizigo yao siku ya kiyama. Na ndiyo maana ninayatahadharisha makosa yao watu wasiyafanye, maana wakiwaiga na wao washatangulia mbele za haki, pengine itakuwa wafuasi wao katika batili wanaongezeka, watabebeshwa mizigo. Kwa hivyo ulama uljarhi wa ta'dil hawana chuki, si kweli, wana mahaba makubwa na wana ghaira na dini ya Allah. Na ndiyo maana wakikutahadharisha wakayabainisha makosa yako na wewe ukatanabah kwamba du, kweli bwana, hapa nimekosea, maneno yale sio sahihi, au kitabu nilichokiandika kina makosa, hakiko sawa, ukabadilisha na ukataraja, wale wale siku nyingine wakikuzungumza wanakusifia na mapenzi yao yanarudi kwako haraka. Mara ngapi maulama wetu wakubwa wanawasifia watu waliowajeruhi kwamba al-akh al-an qad saluha haluhu wa tahassan, na ni mtu mzuri, amebadilisha makosa yake, taraja, ametaraja, tayari wanamsifu. Utadhani sio yule aliyemkosoa jana, vile anavyomzungumza, na pengine akamkaribisha nyumbani kwake, akampa na ghada, akamkaribisha msitini kwake, akampa na kalima, akampa na khutba, khalas, jambo limeisha. Kwa sababu tahdhir kwenye upande wa dini sio chuki, kwa maana ni mabifu hayo, yanaendelea tu. Mambo haya wanawafanya watu wajinga wajinga, watu waliojitia katika huu mlango wa jarhi wa ta'dil wakati si mlango wao, lakini maulama wenyewe hawako hivyo.